Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Yes, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Poncian TV, karibu sana, ungana nami, naitwa Maria Alphonse mpaka pale ambapo nitaenda kusema bye bye. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe ili uweze kupata zile habari ambazo tunaziandaa hapa hapa Poncian TV. Lakini pia nikianza na habari ni kwamba waandamanaji wanaopinga muswada wa fedha wa mwaka 2023 wakabiliwa na polisi. Polisi jijini Nairobi wamewatawanya waandamanaji walikuwa wakiandamana katika mji mkuu kupinga baadhi ya hatua zinazopendekezwa na serikali za kutoza ushuru mpya au wa juu zaidi kwa mafuta na baadhi ya vipengele vilivyomo katika muswada wa fedha wa mwaka 2023. Mojawapo hatua zinazopingwa katika muswada wa fedha ambao umepokea upinzani kutoka kwa raia katika taifa hilo la Afrika Mashariki ni tozo mpya ya 3% inayolenga kuelekezwa kwa azima ya nyumba kwa wafanyakazi wote wanaolipwa mishahara na kuongeza ushuru wa ongezeko la thamani kwa mafuta hadi 16%. Muswada huo pia unataka kodi kwa bidhaa za urembo, sarafu za malipo ya kidijitali na mapato kutoka kwa washawishi wa mtandao ya kijamii. Ni miongoni mwa hatua ambazo zimepingwa na Wakenya wengi pamoja na upinzani. Waandamanaji walikuwa wamejaribu kukusanyika katika bustani moja katika jiji la Nairobi kabla ya kuandamana hadi bungeni kuwataka wabunge kukataa mapendekezo ya ushuru. Kwa mujibu wa picha zilizonaswa na vyombo vya habari vya ndani viliripoti kuwa baadhi ya waandamanaji walikamatwa. Lakini pia wabunge wanatazamiwa kujadili muswada huo siku ya Alhamisi mchana, huku kukiwa na onyo lililotolewa na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua dhidi ya wanaopinga mapendekezo hayo. Naam, niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. See you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.